Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba ni mtume ambaye Mungu amemtuma kuendesha huduma ya Ujue Ufalme wa Mungu. Ujue Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ufalme wa Mungu ni utawala ambao ni wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyesema na iwe nuru na ikawa nuru. Kwa hiyo utawala wa Mungu ndio umeumba vitu vyote hapa duniani. Vitu vyote unavyoviona hapa duniani vimeumbwa, si kwamba kuna mtu alitengeneza sehemu au kuna falme fulani ya duniani hapa ilitengeneza kitu. Hapana, ni kwamba vitu vyote unavyoviona hapa duniani vimeumbwa na Mungu, maana Mungu yeye ndiye aliviumba. Na toka tusikie kwamba hivi vitu vimeumbwa, na toka tumesoma maandiko ya kuonyesha kwamba hivi vitu vimeumbwa, hatujawahi kuona kingine kikiwa kimetokea kuwa hiki kimetengenezwa au hiki ni mtu amekigundua. Hapana, vyote vilivyo katika dunia hii ni Mungu ameviumba. Hapa duniani kuna vitu vya aina mbili. Kuna vitu ambavyo Mungu ameumba, vitu vilivyo na uhai, vilivyo na utambuzi. Vyote vilivyo na utambuzi vimeumbwa. Haijalishi kinaishi katika udongo, haijalishi kinaishi katika anga, haijalishi kinaishi katika maji. Vyote hivyo vimeumbwa na Mungu na vina akili. Kitu chochote ambacho ni kiumbe ambacho kina akili, basi hicho kinatakiwa kikae katika ufalme wa Mungu. Chochote ambacho kimetengenezwa na mwanadamu, hicho kiko katika falme ya mwanadamu, yaani kimetengenezwa katika mikono ya mwanadamu. Kwa hiyo utambue kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameumba, tunaviita viumbe vilivyoumbwa na Mungu. Nikisema hivyo, usiseme mbona miti haina utambuzi. Mti ni hai, isipokuwa hautembei, kwamba una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini una uhai. Ndio maana unapanda mbegu, unaota, unakuwa kutoka mche mdogo hadi unafikia mti mkubwa ambao unaweza ukatoa matunda kama ni wa matunda, na kama ambao si wa kutoa matunda basi utatoka kwa jinsia yake, lakini hukua. Kwa hiyo kukua kwake ina maana hiyo movement tunaweza tukasema ni kwamba unakuwa ukiwa umesimama pale, unaongezeka kwa nini? Kwa urefu. Vingine vyote vinatembea. Kwa hiyo kitu chochote ambacho Mungu ameumba kina uhai, chochote. Hata ardhi hii unaiona ina uhai. Ndio maana ukipanda mbegu inaota ndani ya ardhi. Kama ingekuwa ardhi haina uhai, basi isingekuwa mbegu inaota ndani ya ardhi, ingekuwa inakufa. Ukitaka kuthibitisha haya ni kwamba chukua mbegu iweke katika kopo, halafu funika, wala usiweke maji, funika, haiwezi kuota. Kwa nini? Kopo lile halina uhai. Ndio maana nataka kuambia kwamba vitu vya Mungu vyote alivyoumba na ambavyo vimepita katika uumbaji wake vina uhai. Vitu vya mwanadamu ambavyo ametengeneza ndivyo havina uhai. Kuna vitu wanasema vitu hivi ni vya mwanadamu ametengeneza, vitu hivi ni Mungu ametengeneza. Kuna vile vinavyoitwa kwa lugha ya Kiingereza kwamba hii ni God made, God made na man made. Utasikia wanasema kwamba mtu ameumbwa na Mungu, lakini pesa zimetengenezwa na mwanadamu. Hiyo ni sahihi, lakini mwanadamu huyu Anatumia maarifa aliyoyatoa kwa nani? Kwa Mungu. Anatumia maarifa aliyoyatoa kwa Mungu. Maarifa ya Mungu ndiyo yanayogundua kitu. Maarifa ya Mungu ndiyo yanayogundua kitu. Maarifa ya shetani kazi yake ni kuharibu maarifa yale ambayo yanakufanya utambue au ugundue kitu, kuharibu ili kusiwepo. Fitina, uongo, ugonjwa, kilio, upofu, umaskini, utasa, kutojua jambo, kutotambua kitu, kutosikia, kutoshika, kutotembea, hata kutokula. Hivyo ni shetani ametengeneza. Shetani ametengeneza. Maana huwezi kusema hivi Mungu ametengeneza. Hapana, Mungu hajatengeneza hivi, ni shetani ametengeneza. Na ukija kwenye vitu ambavyo Mungu hakutengeneza ni kama hivyo ambavyo nimetaja, mambo ya magonjwa, ya kukosa, vilio, utasa, kutoshika, kutofanikiwa, kutoendelea, kutogundua vitu, kutokuwa na mambo ya mbele, ni maono, kutokuwa na maono ya mbele. Huyo ni shetani. Alafu kuna man made ambayo ni ya binadamu ametengeneza. Kwa hiyo hapa kuna vitu vitatu. Kuna vitu vilivyotengenezwa na shetani na kuna vitu ambavyo vimetengenezwa na mtu, alafu vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu, Mungu Baba ambaye alisema na iwe nuru na ikawa nuru, ambaye yuko katika Utatu Mtakatifu. Kumbuka Mtume na Nabii Kiongozi anatumika katika njia mpya. Mungu amemtuma katika njia mpya. Njia mpya ya namna gani? Unatembea katika Utatu Mtakatifu. Unatembea katika Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu na Roho. Ina maana hawatengani hawa. Yuko katika Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni kwamba ni Mungu Baba aliyemtuma mwanae aje hapa duniani, alafu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kule mbinguni Mungu akasema ni mtume nani? Unajua kuna watu hawaelewi Utatu Mtakatifu maana yake nini. Utatu Mtakatifu ni kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Alivyoumba mbingu na nchi, akaumba na vyote vilivyomo, akaumba mpaka mwanadamu. Sasa hata malaika akaumba, yani Mungu Baba yule. Sasa baada ya kuumba hivi vitu, akaona ya kwamba sasa kuna vitu hivi ambavyo vimeumbwa na yeye, ni vyema sasa katika ile mipango aliyopanga vipate kuishi katika hivyo. Kwa hiyo na malaika wakawepo, wakawa na kazi zao ambazo wanafanya. Malaika wana kazi zao. Kazi zao ni kutumika kama askari. Malaika wanatumika kama askari. Askari yao ya kivipi? Kuna malaika ambaye anashughulika na mambo ya kusimamia kazi ya Mungu, kusimamia kazi ya Mungu. Yupo malaika anayesimamia kazi ya Mungu, na kuna malaika ambaye anakuwa anatumwa kwenda kuangalia kazi ya Mungu, na kuna malaika ambaye ni wa maono, alafu kuna malaika ambaye ni wa ndoto, kuna malaika ambaye ni wa kusikia, kuna malaika ambaye ni wa kufikiri. Unaona, sasa Mungu amegawa namna hiyo. Kuna wa kuona, wa kusikia, umeona, hata wa kusema, unaona, hata wa kusimamia na kulinda, unaona, malaika hao Mungu ameumba kwa namna hiyo. Sasa Mungu baada ya kuumba vitu hivi vyote, kukawepo na utawala, ufalme wa mbinguni ukawa sasa ukiwa unaenda katika taratibu zile Mungu alipanga. Sasa kukaja kukainuka falme ndani ya malaika ambao walitaka kujiinua baada ya Mungu kuwa anaendelea na uumbaji wake. Sasa wakati Mungu anaendelea na uumbaji wake, basi malaika wale waliokuwa wamewekwa katika nafasi ya mbele akainuka, yule malaika akainuka, ndio unayemsikia anaitwa Shetani, ambaye alikuwa ni nyota ya asubuhi. Kwa hiyo kwa sasa sifundishi shetani ni nini, kwa sababu nishawahi kufundisha shetani ni nani. Kwa hiyo sasa hivi nafundisha kwamba kazi za shetani ni zipi, kazi ya mwanadamu ni ipi, na kazi ya Mungu ni ipi. Ndio vitu ambavyo ninafundisha. Kwa hiyo somo letu ni kwamba kazi ya Mungu ni nini na kazi ya mwanadamu ni kitu gani na kazi ya shetani ni kitu gani. Unajua watu wameshindwa kutofautisha kazi ya mwanadamu ni ipi, kazi ya shetani ni ipi, na kazi ya Mungu ni nini. Ndio maana unaona nakupeleka hapo. Sasa huyu binadamu alipewa kazi yake ambayo Mungu aliumba, alikusudia kwamba huyu ndiye apate kazi fulani, yani asimame katika kazi hii ndiyo ya kwake. Alafu sasa kukawa malaika ameinuka. Huyu malaika aliinuka kule mbinguni kupinga yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa kama Mungu, ameumbwa kama Mungu kwa sababu Mungu amemuumba akaweka nafsi yake ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu huyu akawa kama Mungu. Mungu ameweka nafsi yake kwa mtu. Ndio Mungu alimtaka huyu malaika ambaye hana nafsi ya Mungu asujudu, kwa sababu Mungu hawezi kuweka nafsi yake kwa kitu au kwa kiumbe, alafu kile ambacho hakikuumbwa katika nafsi ya Mungu kikasimama kwamba huyu aliye na nafsi ya Mungu asujudie. Nadhani hapo kuna watu wanashindwa kujua kwamba ilikuwaje shetani tena aambiwa asujudu kwa mwanadamu. Ni kwamba Mungu ameweka nafsi yake tayari katika yule mtu. Kwa hiyo mtu, ndio maana ukiangalia katika asili kati Mungu alivyoweka nafsi yake ndani ya yule, ndani ya huyu mtu au ndani ya udongo, tayari mwanadamu huyu akatengeneza au mtu huyu akawa kama Mungu. Unaona, ndio maana Mungu wakati amemuumba Adamu akaja akamweka katika bustani, unaona, akaumba viumbe, alafu vile viumbe akaleta viumbe vile mbele yake ili avipe majina. Kwa hiyo akafanyika kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo Adamu akafanyika kama mwana wa Mungu kwa sababu amefanya nini? Ameumbwa. Ndio unaona kwamba katika familia hii ambayo unaiona ni kwamba mtu hurithi, yani mtu hurithi mali ya baba. Hiyo ndio imekuja ikajitoa kwamba mtoto hurithi yaliyo ya baba. Yanarithi yaliyo ya baba kivipi? Kwa sababu ndiyo asili yake. Anayarithi vipi? Sio ninaposema kurithi, sio kwamba eti urithi mali alizopata, hapana. Kurithi tabia, kurithi matendo, kurithi kusikia, kurithi kuona, kurithi kushika, kurithi kutembea, yani vile vitu ambavyo viko katika asili fulani, basi unaambata ndio umevirithi vile. Sasa watu wakaja wakavibadilisha, wakavifanya kwamba kurithi ni mali. Ni sawa, walifanya hivyo kwa sababu Mungu yeye ameweka katika kurithi katika asili, yani unarithi asili yako. Kama wewe ni mtu unarithi mtu, kama wewe ni nyoka basi unarithi nyoka. Kama wewe ni mti unarithi asili ya mti huo. Kama wewe ni ng'ombe unarithi ng'ombe. Yani unachukua tabia, unarithi tabia yote. Ndio Mungu aliweka namna hiyo. Sasa kwa mwanadamu kurithi kukoje? Kurithi kwa mwanadamu ni kwamba tunaenda kwa kile ambacho umetengeneza, yani kile ambacho umeproduce wewe, ambacho umezalisha ndicho unaweza kumrithisha. Kwa hiyo ni procedure fulani ambayo Mungu alipanga yeye katika dunia hii ili iwepo. Mfano hiyo ni ninayokuambia kwamba kuna vile Mungu alivyovitengeneza yeye. Mfano aliumba malaika. Kwa hiyo malaika anarithiana katika taratibu, anarithiana katika taratibu zile ambazo Mungu alipanga. Malaika ujue aliumbwa kwa moto. Malaika aliumbwa kwa moto. Kwa hiyo Mungu akamuumba yule malaika kwa moto, akawagawia wale. Ndio unasikia majeshi ya mbinguni. Kuna malaika wa mbinguni ambao kazi yao ni uaskari, wanafanya kazi ya ulinzi. Unaona, ndio maana unaweza kukuta Mungu anatuma malaika kuja kwa mwanadamu au kwa mteule wake, analindwa Na malaika, analindwa na malaika. Wewe huwaoni, lakini wapo. Na kwa wale ambao wanatembea katika ulimwengu wa roho, ambao wamepewa mamlaka na ulimwengu wa roho, wanajua haya nayosema kwamba mtu anakuwa na malaika, malaika ambao wanamlinda, ambao uwezo wao ni mkubwa kuliko jeshi la duniani hapa. Uwezo wao ni mkubwa kuliko jeshi la duniani hapa. Unajua kwa nini ambavyo ninasema kwamba wana uwezo kuliko jeshi la duniani? Hata ukienda kwenye maandiko utakuta Elisha wakati Wafilisti walivyotaka kumkamata. Wafilisti walivyotaka kumkamata. Ukisoma hapo utaona kwamba walienda wakafika pale wakati kuna alikuwa anatoa habari zao sana. Kila mfalme wa Filisti alivyokuwa akifikiria jambo la kutaka kushambulia au kuivamia Israeli, basi kila jambo alilokuwa anaenda anakuta jeshi la Israeli liko tayari linasubiri. Sasa wakawa wanauliza, inakuwaje tunapokuwa tumepanga mipango yetu alafu tunapotaka kuvamia tunakuta tayari kuna majeshi yale tayari yapo kwa ajili ya kutushambulia, yanatupiga. Sasa wakauliza, je, kuna mtu anatoa taarifa zetu hapa? Kuna mtu anatoa taarifa zetu humu ndani? Huweza wekana labda kuna jeshi la Israeli lina mtu mpelelezi yuko katika askari wetu hao. Sasa tunapopanga kitu basi inatokea kwamba yule mtu anatoa taarifa pale, yule askari ambaye ni tuseme ndio mhujumu wa jeshi la Wafilisti anatoa taarifa kwa nani? Kwa jeshi la Israeli, wanajiandaa, ndio maana wanawaua. Sasa kuna mtu mmoja akatokea katika jeshi hilo la Wafilisti akawaambia kwamba, ambaye Mungu naye ndiye alimpa maono ili wajue. Usifikiri kwamba Mungu hatoi maono kwa mtu ambaye ni shetani au mtu ambaye anapinga, anatoa. Nitakuonyesha mifano yake, nitakupa mifano kwa kifupi, kwa sababu lakini si kwamba natoa kwa namani, nataka kukupa tu nikufungulie ujue haya yanatokanaje. Sasa Elisha yule akasema kwamba kuna mtu yuko Israeli anaona, yani ukifikiria kitu ndani ya kitanda chako ni sawasawa kwamba yeye yupo kwenye kitanda chako wakati unapanga mipango hiyo. Kwa hiyo huyu mfalme wa Wafilisti akataka wamteke huyu mtu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa ni mtendakazi msaidizi wa Eliya. Alikuwa ni mtendakazi msaidizi wa nabii Eliya. Sasa kwa sababu alikuwa ni mtendakazi wa nabii Eliya, basi akaja Eliya wakati anaondoka, Eliya unajua yeye hakufa, alichukuliwa na aliinuliwa akaondolewa. Sasa akapewa huyu Elisha na aliachiwa koti, kwa sababu huyu Elisha wakati Eliya anaondoka alimuuliza, nitakupa zawadi gani? Akasema anataka roho yake, yani roho ya Eliya. Roho Eliya akasema kwamba umeomba kitu kigumu sana ambacho sijajua kama itakuwa, ila kama ukiniona naondoka basi utakuwa umepata huyo roho uliyeomba, maana aliomba roho yake. Sasa Elisha baadaye nani Eliya akaondoka, basi akamrushia koti, akabaki na roho ya nani ya Eliya. Ndio maana hata wakati alipopita kwa wana manabii pale wakamwambia tunaona roho ya Eliya iko kwa Elisha. Hiyo ni kwenye historia ya Biblia. Kumbuka kwamba sikuja kwa ajili ya kufundisha Torati au kufundisha Injili, isipokuwa nakupa ili ujue kwamba haya ninayozungumza yana ukweli ndani yake au hayana. Ndio maana naingiza upande huo. Nikiweka ya kwangu tutasema haya ni ya kwake, lakini nikigusa Elisha jinsi na Wafilisti ilivyofanyika kwamba wakaenda kwamba wamteke huyu nani Elisha ili wampeleke kule Wafilisti ili hawa wanawasaidia katika kuona kwamba sasa tunaenda kupiga Waisraeli wapi, wakati gani wamelala. Akakuta kwamba wakati wamevamia pale walivyoelekezwa alipo, walivyofika eneo lile wakakuta Elisha yupo na kulikuwepo na mjakazi wake anaitwa Gehazi. Basi akamwambia kwamba tumevamiwa. Alivyomuona akaenda kumwambia Elisha kwamba tumevamiwa na jeshi hili la Wafilisti na ni wengi, tumetekwa. Elisha akamjibu hivi, wewe una matatizo tu kwa sababu Mungu hajakufungua macho uone jeshi letu liko na ukubwa gani. Yaani hao unawaona unawashangaa kwamba ni wengi kiasi ambacho ni cha kutisha. Basi walio upande wetu ni wengi kuliko ambao unawaona. Kwa hiyo akamwambia hivyo. Baada ya kutamka hivyo akamwambia, akaomba Mungu sasa, Heri Mungu angekufungua macho uone walio upande wetu. Kwa hiyo akafunguliwa macho huyu Gehazi, akafunguliwa macho akaweza kuona kwamba kumbe upande wao wa Elisha ule una watu ambao ni jeshi kubwa sana, hilo jeshi la malaika. Sasa uone jeshi la Wafilisti wakawa wanauliza, wanataka kujua huyu Elisha alipo. Huyu Elisha huyu akawachukua akawapeleka katika falume, kwa mfalme wa Israeli akawapeleka mpaka wakafika kule. Hebu fikiri, jeshi limekuja kwa ajili ya kuteka mtu, alafu linachukuliwa kana kwamba ni sawasawa lilienda kwamba limekuja kwamba lipelekwe katika ufalme wa Israeli. Haiwezekani wewe unataka kwenda kupigana vita alafu ukajikuta uko katika ndani ya adui, alafu yule adui anakupikia chakula uwe unakula, alafu anakuambia rudi kwenu. Ni kitu ambacho ni kigumu, lakini katika taratibu hizo ambazo zipo kwa Mungu, Mungu ana uwezo huo. Yaani wewe umepanga kabisa kwamba ukaue, Mungu akakupeleka sehemu ambapo wala sio ya kuua, ukajikuta umeenda kwa yule ambaye hukutarajia kwamba umepanga umuue, basi yule unamkuta ndiye sasa anakuwa ana mamlaka kuliko wewe ambavyo unafikiri. Kwa hiyo Mungu akipanga kwamba hiki kitu kitaondoka, kinawezekana. Huyu ni kwa upande wa Mungu. Nilikuwa nakupa picha kwamba malaika wana kazi gani. Sasa uone huyu akaasi, huyu malaika huyu akaasi, huyu ambaye anaitwa Shetani akaasi. Alivyoasi akatupwa kuja duniani hapa. Alivyotupwa kuja duniani, akaja hapa duniani, akaja akavamia falume ya nani? Ya Adamu. Akavamia falume ya Adamu ambaye ndiye Mungu ameweka nafsi ya uungu ndani yake, ambaye alikataa kwamba mimi siwezi kusujudu. Kwa nini? Huyo mimi nimetumika kutumwa kitu, kutumwa udongo, nikashughulika naye. Sasa akakataa. Hizo ni kazi za Mungu na kazi ya shetani na kazi ya mtu. Yaani somo hili linashughulika hapo. Kazi ya shetani nini? Kazi ya mtu nini? Na kazi ya Mungu nini? Sasa usikilize hapo. Sasa katika kazi ya Mungu, Mungu yeye kile alichokiumba kinatembea katika uumbaji tu, hakivuki. Yeye kinaumbwa, kitu cha Mungu kinaumbwa tu, huwa hakitengenezwi. Kitu cha Mungu chenyewe kinaumbwa tu. Huyu shetani kazi yake ni kuharibu. Shetani kazi yake ni kuharibu vilivyoumbwa na Mungu, kazi yake kuharibu. Unaona sasa huyu anatengeneza, huyu mwanadamu yeye anatengeneza. Anatengeneza nini? Kile ambacho amepewa kufanya katika akili au katika maarifa. Unajua mwanadamu hapa duniani amegawanyika katika makundi 24. Mwanadamu hapa duniani amegawanyika katika makundi 24. Ndio maana nasema kwamba kuna siku moja nitawatajia majina ya nyota 24 ambazo zipo kwa mwanadamu. Nyota 24 ambazo zipo kwa mwanadamu. Mwanadamu ana nyota ambazo zinasimama kwake, ziko 24. Lakini kwa mwanadamu ambaye mtambuzi wa kufundisha nyota si nini na nini, yeye ndiye anasema ziko nyota 12. Nyota zinazidi hizo, haziko 12 peke yake, kwa sababu hiyo ni kwa maarifa ya mwanadamu. Yule aliyejifunza darasani mambo ya nyota ana hizo 12. Lakini yule ambaye amepewa kwa maono, kwa karama, huyo anajua hiki ninachosema 24 maana yake, anajua. Kwa hiyo yule ambaye ameitwa, ambaye amepewa na Mungu, anajua 24 ni nini. Ambaye amesoma kwenye darasa anajua ni 12. Kwa hiyo siko kwenye nyota, nataka kuonyesha tu utambue kazi ya Mungu ni nini, kazi ya shetani ni nini, na kazi ya mwanadamu ni kitu gani. Sasa Mungu yeye kazi yake ni kuumba, anaumba kitu kinakuwa katika asili, alafu anakipangia taratibu za kazi. Kile kitu kile ambacho ameumba kina taratibu ya kazi, hakiepuki kazi ile. Anakuwa ameumba taratibu, kama amekiumba ni kwamba kitakula, kina taratibu. Yaani Mungu ameumba kazi zake zote katika system moja au katika mpangilio mmoja. Mfano, kama ameumba mtu, anakuwa ameweka kazi za mtu ni nini. Mfano, kazi ya mtu ni nini? Kazi ya mtu ya kwanza kabisa ambayo Mungu aliumba kwamba aitende kwa kazi hiyo ni mambo ya kuongezeka. Ndio maana ukisoma katika maandiko hapo, wakati Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba nenda mkaongezeke, Nenda mkaongezeke. Yaani kazi ya Mungu kwa mwanadamu ni kuongezeka. Ndiyo kazi ya kwanza kabisa hiyo, mwanadamu akaongezeke. Mungu ndiyo kusudio lake. Kuongezeka kwa namna gani? Ukienda katika kuongezeka vile ambavyo ametengeneza yeye Mungu, ambavyo ameumba Mungu vyake, ni kwamba unaenda katika idadi, unaongezeka katika idadi. Kuna taratibu za kuongezeka katika idadi, unaongezeka. Ndivyo Mungu alivyoumba. Sasa katika kazi hizi za kuongezeka kwake, kwa kila kitu chake alichoumba kina kazi. Kila kitu alichoumba kina kazi ambayo amekipatia ili kifanye. Hakuacha tu bure, anaumba alafu anakipatia kazi ya kufanya. Ni sawa sawa unapoona ajira hizi, unaenda kwenye kampuni unaomba kazi, unakuta kiwandani, labda kampuni hiyo ina kiwanda labda cha kutengeneza, labda tuchukulie kinatengeneza unga wa ngano labda mfano. Sasa kama kinatengeneza unga wa ngano, unaenda unaomba kazi, unapangiwa katika idara ya kusindika ule unga, au unapangiwa katika idara ya kusaga ule unga, au unapangiwa katika idara ya kuhesabu vitu, yani vile vitu ambavyo umevipakia katika unga ule unaweka kwenye mifuko, ukawekwa katika idara hiyo ya kuweka kwenye mifuko. Au ukaomba kazi ukapangiwa idara ya kuhesabu ni idadi ngapi ya unga vilivyowekwa kwenye mfuko vimetoka vingapi. Kuna mwingine anawekwa katika idara ya kuchukua pesa, maana kampuni sinauza, ina maana inagawanyika kama hivyo. Ndivyo Mungu ameumba mtu awe, na kazi zake zimegawanyika hivyo, na Mungu amegawa katika uumbaji wake hivyo hivyo. Yaani wewe kama ulipangiliwa kwamba wewe unatakiwa usimame katika kuongezeka, basi utasimama katika kuongezeka, ndiko kunakoitwa kazi yako. Unaona? Kwa hiyo wewe kama ulipangwa kuwa ni mhubiri, nikupe mfano, utabaki simama katika upande wa uhubiri. Kama wewe umetumwa kama mkulima, usimame kama mkulima. Ndio maana unaona kwamba shamba la mzabibu, ukasikia anasema Yesu, shamba la baba yangu la mzabibu aliliandaa shamba. Unaona? Kwa hiyo mwanadamu, hizi ni kazi ambazo Mungu amepanga kwa mwanadamu. Amepanga kama wewe ni mkulima, ukae mkulima. Kama wewe ni mwalimu, ukae mwalimu. Kama wewe ni wa maarifa, ukae katika maarifa. Kama wewe ni mtambuzi wa miti au mtambuzi wa nyota au mtambuzi wa udongo, ukae hivyo. Ndio Mungu amegawa. Kwa hiyo sasa kama hivi unavyoona kwenye viwanda, unaajiriwa katika section labda sehemu ya pesa au sehemu ya uzalishaji au sehemu ya mauzo, au unawekwa sehemu ya kupakia vitu vile kwenye nani, au sehemu ya kusafirisha au sehemu ya kusimamia uongozi au sehemu ya masoko au sehemu, yani ndio kazi. Ndivyo Mungu alivyopanga. Yani vile unavyoona mwanadamu anafanya kazi zake ambazo unaziona kwenye sasa hivi zinazotumika kwa mtu, ambazo zinafanyika, ambazo au mwanadamu anafanya, hizi ndizo hata kwa Mungu ziko hivyo. Usije ukafikiri kwamba wewe ni tofauti na vile Mungu alivyopangilia. Sasa kuna kitu umekipanga wewe. Kama wewe una section ya uzalishaji, kama wewe una section ya marketing, kama wewe una section ya mauzo. Sasa nataka nikuulize, maana kuna marketing alafu kuna mauzo sales. Sasa kama una marketing alafu una sales, una nani upande wa masoko, yani unatafuta soko la vitu vyako, alafu una section tena au idara ya kuuza, alafu una idara tena ya kufanya nini, ya kuzalisha, una idara ya uongozi. Unaona, umegawa vitu kama hivyo, na unapoajiri watu wako unawaajiri hivyo hivyo, unaajiri, unatangaza kwamba nataka watu wanaotaka kusimama upande wa uzalishaji wenye utaalamu, na wewe unaagiza tena, nataka watu ambao wanaweza kusimama kwenye upande wa mauzo wenye utaalamu, nataka upande watu ambao wanaweza kusimama kwenye upande wa kutafuta masoko wenye utaalamu. Unaona? Sasa nataka watu wa kuweza kusafirisha bidhaa wenye utaalamu. Unaona? Sasa ina maana na Mungu aliweka hivyo hivyo, aliweka hivyo hivyo kwa mtu, yaani umegawanyika hivyo hivyo. Kama Mungu alikuita katika ualimu, basi wewe nafsi hiyo ya ualimu ameweka moja kwa moja. Hii haifundishwi, Yaani vya Mungu havifundishwi. Usije ukasema sisi bwana tunatengeneza mtu pakisa anakuwa vizuri. Ukifuatilia somo langu ambalo nilifundisha kuhusu jinsi karama, nilivyozungumzia mambo ya karama, nilieleza kazi za Mungu ziko namna gani. Sasa haya ninakuuliza kazi. Kipindi kile ilikuwa ni karama. Sasa nataka kufafanua zaidi katika somo hili kazi za mwanadamu, kazi ya shetani ni nini na kazi ya Mungu ni kitu gani. Kwa hiyo sasa hapa hizi ni kazi ya Mungu, kazi ya mtu na kazi ya shetani. Sasa kazi hizi ambazo zimetenganishwa namna hiyo ni kwamba Mungu kazi yake ametengeneza, yani kuongezeka ndio aliweka, ndio kazi ya Mungu. Ameumba alafu akamwambia mtu huyu akaongezeke. Sasa katika kuongezeka ni kwamba kuna kitu ameweka ndani ya mwili, ndani ya ufahamu, ndani ya utambuzi wa yule mwanadamu, ndio kuna kuongezeka. Unajua sasa hivi unaweza kukuta sasa hivi watu wengi hawaongezeki, wanalia, hela hamna, vita, dunia imechafuka, amani imekosa, kuna kifo, magonjwa yameongezeka. Hata juzi hapo umesikia wametangaza mambo ya COVID, wamesema wanaita COVID 19. Sasa uone kama COVID 19 imekuja tena ikaja na COVID 20 wakabadilisha ya 2020. 19 ikawepo ikaja 2020 wakabadilisha wakaita si nini. Sasa hiyo ndio magonjwa haya ambaye anayaleta ni kazi ya shetani. Kazi yake shetani ni kuharibu. Chochote unachokiona kinaharibika, shetani kuna mkono wake. Chochote unachoona kinaharibika, shetani kuna mkono wake. Nadhani nimeshazungumza kwa Mungu, umeshajua. Nakupa tu kwa kifupi, si yote, ila ukitaka kufuatilia mafundisho ya Mtume na Nabii Kiongozi Njia Mpya, utatambua haya ninayotaka kukuambia. Huyu Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Ntnyaikoba, Mungu amemtuma katika karama ya kuponya kiroho na kimwili. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kuongezeka, ndio aliumba, na nikasema kwamba kitu chochote Mungu ameumba kina uhai, kinatambua, kina akili, kina maarifa. Utambue hivyo. Kwa hiyo kitu hiki Mungu akakiumba, akakiambia kikaongezeke. Kwa hiyo amekigawanya. Vile vile wewe ulivyogawanya vitu vyako katika viwanda nilivyokuwa nasikia nataja. Kwa hiyo mwanadamu kuna vitu vyake vinaitwa man made, yani kimetengenezwa na mtu. Nitakutajia vitu hivyo kidogo baadaye. Sasa kwa Mungu hapa, yeye ameumba ng'ombe, ameumba miti, ameumba mtu, ameumba ndege, unaona, ameumba sayari hizo unazozisikia kama unazijua, ameumba upepo, ameumba mawingu, ameumba maji, umeona, vyote hivyo ni vya kwake. Samaki wa baharini, vivyo vitu vyote vina taratibu yake. Hii samaki kazi yake, huyu ni samaki ambaye anaweza kuwa katika upande wa mwana, kwa naitwa samaki labda tuseme jike au dume, tuseme hivyo. Na sijajua lugha gani ambayo naweza nikakwambia kwa lugha ya ambayo unaweza ukatambua kwamba huyu samaki ni jike, huyu samaki wa kiume, kwamba wanazaliana, nenda mkaongezeke, ndio kazi. Sasa samaki zile kazi yake ni kuongezeka, ndio Mungu aliumba hivyo na mtu hivyo hivyo. Lakini sasa katika kazi hizi, katika mwanadamu, Mungu akamuongeza zaidi, akasema na yeye ataongezeka, na yeye kuna vitu atafanya. Ndio akaweka hivi vitu unavyosikia kwamba vitu ambavyo mwanadamu anatengeneza. Kitu gani binadamu anatengeneza? Mwanadamu, kitu cha kwanza ambacho Mungu alimuumba kwa ajili ya kwamba akitafute yeye mwenyewe ni chakula. Kuna kuongezeka na namna ambavyo ya kujisimamia. Sasa kuna chakula kipo, unatakiwa atafute chakula, lakini ukitafuta ameelekezwa wapi kilipo, yani tayari ameshaelekezwa wapi kilipo. Sasa nazungumza wakati ambapo maharibifu sasa yameshatokea. Mungu ameumba, amesema kaongezeke, na ameumba kazi na nini na nini. Sasa Mungu wakati ameumba hivi, shetani akaingia kati, akawa ameharibu taratibu hizi. Sasa shetani yeye kazi yake ni kuharibu. Nadhani upande wa mwanadamu umeshajua vitu ambavyo ametengeneza. Vitu gani mwanadamu ametengeneza? Binadamu ametengeneza pesa, binadamu ametengeneza gari, binadamu ametengeneza mashine za kushika vitu au za kurahisisha kazi zake ambazo anafanya. Unaona, ametengeneza vitu kama pesa, ametengeneza vitu kama matoi, ametengeneza vitu kama sahani, amejenga nyumba, umeona, ametengeneza meli, ametengeneza ndege.
Yaani anaumba kutaka kufatana kama vile Mungu alivyoumba. Mfano ndege unayoona inaruka, hii ndege ya kubeba abiria, ina maana imeumbwa katika mfumo wa ndege irukayo angani. Sasa hii ya Mungu ina uhai, ina akili, inatua popote inapotaka, kama ni kwenye miti, kama ni kwenye ardhi. Lakini hii ya mwanadamu mpaka itengenezewe uwanja wa kutua ambao unajengwa kama barabara. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mwanadamu ametengeneza. Sasa katikati hapa yupo mtu ambaye anaitwa Shetani. Siwezi kumuita, naimuita malaika wa giza, nimuite hivyo kwa sababu alishatupwa. Malaika wa giza yuko katikati hapa. Kazi yake ni kuharibu mawasiliano ya mwanadamu huyu na Mungu. Ndio kazi yake, kuharibu mawasiliano ya mwanadamu huyu na Mungu. Kwa nini anaharibu? Anaharibu kwa sababu yeye si wa hivi vitu, si wa asili. Shetani si wa asili, hakutengenezwa kwamba kaongezeke kwa mwanadamu, yani akae katika hapa akapewa kazi. Kazi aliyopewa kule alikwepa au alishaiacha akafukuzwa. Kazi aliyotumwa, nimekuambia kazi ya malaika ni nini? Malaika kazi yao ni ulinzi, kuna waimbaji, kuna watoa ujumbe ambao wanasema kama watoa taarifa, kuna wapeleka taarifa, kuna wanaosujudu, kuna wanaoimba, unaona, lakini kuna viongozi wao, unaona. Sasa hayo ndiyo ambayo Mungu aliyaumba kwa mwanadamu kwamba atumike kwa namna hiyo. Sasa shetani akakaa kati hapo kwa ajili ya kuharibu yaliyo ya mwanadamu, akavamia, akanyang'anya mamlaka mwanadamu, kwa sababu mwanadamu uwezo wa kutambua yale ambayo aliwekwa afanye alizidiwa. Alizidiwa wakati gani? Wakati kwenye bustani ya Edeni ndiko alikozidiwa, ndipo kifo kilitokea. Kufa huku nako kuona, si kwamba ilikuwa Mungu ameumba mwanadamu afe, hapana. Ni shetani alidanganya, Mungu akakasirika, akataka kufuta mwanadamu huyu, lakini akaamua kuweka kifo. Ndio maana mpaka sasa hivi uwe nani lazima ufe. Lakini katika maandiko yanasema kwamba usiogope anayeweza kuua mwili lakini roho hawezi, huyo usimuogope. Kwamba Mungu anasema kwamba kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuua mwili na roho, huyo ndio umuogope. Maana Mungu amesema huyo ndiye sasa ndio yeye. Yaani Mungu ana uwezo wa kuua roho na Mungu huyo huyo ana uwezo wa kuua nani? Kuua mwili. Ndio tunasema mtu huyo ndiye ambaye anasema tumuogope. Lakini kama anaua mwili peke yake, lakini roho hawezi kuiua, basi tambua ya kwamba huyu Mungu amesema kwamba usiogope. Kwa hiyo hapo ndipo pana siri ya maisha ya mwanadamu. Hapo ndipo pana siri ya maisha ya mwanadamu. Tafakari sana, usiogope anayeweza kuua mwili peke yake, lakini roho hawezi kumuua. Hapo ndipo utambue nini ambacho Mungu alikuwa anaongea hapa. Swali, kama wewe unajua kutafakari vyema, ni kwamba kama anaua mwili hawezi kuua roho, basi utambue kwamba hana nguvu kwako, kwa sababu wewe umeumbwa ni wa rohoni. Kama wewe ni wa rohoni, kufa huwezi ukafa, kwa sababu wewe ni wa roho. Roho ya nani? Ya Mungu. Ndio maana yake kwamba ukiwa kwa Mungu huwezi kufa. Ukiwa kwa shetani utakufa, kwa sababu kifo kilikuja kwa ajili ya shetani. Kwa hiyo kazi ya shetani ni matatizo, magonjwa, kutofanikiwa, kilio, kifo, huzuni, vita, matukano, misukosuko, kutokuelewana na mengineyo ambayo hayana idadi. Hiyo nakupa tu kwa mfano ili upate kujua jinsi kazi ya shetani ni nini. Kwa hiyo kazi ya shetani ni uharibifu. Uharibifu wa namna gani? Analeta kitu ambacho kitaharibu mpango wako we mtu. Analeta kitu ambacho kitaharibu mpango wako we mtu, sio mpango wa Mungu. Mpango wa wewe mtu. Sasa Mungu yeye ameweka uhuru, maana alikuumba akaweka uhuru kwamba uchague kwamba kumtii, hakukulazimisha. Si kwamba Mungu anashindwa kukulazimisha ufate yale ambayo ni yale anayotaka. Mungu akitaka ufate anayotaka, utayafata kwa lazima. Sasa akawaangalia wateule wake ambao Mungu amewateua kwamba wewe utafanya kazi yangu. Hakwepi.
Hawezi kufanya chochote, lazima atarudi katika system ile Mungu anayetaka. Sasa wengine hao Mungu akawaacha kwamba sasa hawa ambao ni wateule wake anawatuma kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya Mungu kwa mwanadamu takasiki. Kwa hiyo Mungu ndivyo ametoa maelekezo. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawatumia kutoa ujumbe wa Mungu kwa watu wake, lakini kuna watu mumu wanajitengeneza, ndio unaosikia manabii wa uongo, watoa taarifa za uongo, wanasema Mungu katuma wakati hajatumwa. Hauwezi ukaenda kutoa taarifa usiokuwa wewe umetumwa. Ndio maana unajua, ngoja nikupe mfano ilivyo taarifa hizi. Ukienda katika serikali, kuna msemaji wa serikali, kuna msemaji wa Ikulu, kuna msemaji wa idara fulani, msemaji, kuna msemaji wa idara ya ulinzi. Yani kuna msemaji ambaye amepewa kazi ya kusema, yeye ndiye ana mamlaka. Yani wameweka kabisa taratibu kwamba hii habari inapokuja ya kama hii, mtu mwenye mamlaka ya kusema hii ni fulani, ndiye mwenye mamlaka hii, msemaji. Kama wewe unaitwa mtu, mipango yako unaipanga kama unavyotaka, kwamba awepo msemaji wa serikali, awepo msemaji wa shule, awepo msemaji wa kiwanda, awepo msemaji wa ujenzi. Unaona, kila sehemu kuna msemaji. Hata timu za mpira zina wasemaji wake. Sasa kama zina taratibu hiyo, mtu anasema kwamba habari nyingine inayotoka sehemu nyingine pasipo msemaji huyu, basi hatuna taarifa, hatutakubaliana na taarifa hiyo. Sasa kama mwanadamu yeye anataka taarifa hiyo, sasa huyu ambaye anajitokeza kati kusema yeye wa Mungu, wakati hana vielelezo vya kuonyesha kwamba yeye ametumwa na Mungu, anasimama anasema kwamba na yeye katumwa. Kipimo cha kuonyesha kwamba katumwa ni kipi? Kipimo cha kutumwa kwamba umeelekezwa ni kwenda chuoni ukasome ili utumwe na Mungu, au Mungu anakuita wewe ili utambue yaliyo yake alafu akutume sehemu. Kipimo cha kujua kwamba huyu katumwa na huyu hakutumwa, kipimo chake nini? Ina maana mwanadamu ameshindwa kutambua ya kwamba huyu katumwa na Mungu, huyu Mungu hajamtuma. Maana kuna watu wanapenda kazi ya Mungu kufanya, yaani anapenda, si kwamba katumwa. Labda amerithishwa na babake, labda alikuwa mchungaji. Maana babako akiwa pasta au akawa mchungaji haionyeshi kwamba eti na wewe umepewa karama ya uchungaji. Unawezekana katika kwao hiyo baba yako akatokea yeye ndiye mchungaji, lakini katika farume hiyo au katika familia hiyo hakuna mtu atatokea mchungaji, hakuna kabisa. Na hata kaka akatokea, alitokea huyo tu, yani akateuliwa huyo peke yake. Sasa kama ilitokea hivyo, hawa wengine wanatoka wapi? Sasa anawezekana baba akapenda kazi ile kwa sababu alipewa wito, akataka na mtoto wake akae. Sasa je, alimuuliza Mungu kwamba huyu mtoto na yeye akae katika nafasi hii? Au unafikiria kwamba kwa sababu unataka kufanya neno kazi ya Mungu, basi tayari wewe Mungu atakubali kwamba anafanya yangu? Wewe unajua kazi gani alipewa? Maana hakuja tu bure. Yaani mtoto unayemzaa hapa duniani hakuja tu bure. Kuna kazi Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo sasa hivi mwanadamu kitu anatakiwa atambue ni kazi gani amepewa afanye. Mwanadamu sasa hivi dunia hii ili itembee, ili iweze kusimama katika yale ambayo ni ya amani, kama Yesu alivyosema, na amani na iambatane nawe, au nenda katika mji fulani ukitamka amani na amani iambatane nawe, basi hakika tambua kwamba utembee katika kusudio la kazi uliopewa. Kazi hili uliopewa ndio ina ujuzi wako, ndio ina uhai wako, ndio ina pesa yako, haina kilio. Lakini kwa sababu kaingia yule baba wa uongo, amekupotosha kuliko pale ulipokuwa umetakiwa ufanye, unafanya kingine. Ndio maana unaona kilio, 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 kilio na amani imekosa duniani. Ndiye analeta vita shetani huyo, ndiye analeta magonjwa, ndiye anasababisha mwanadamu anashindwa hata kuzaa, kuongezeka, anaweka vitu, anaingia kwenye mwili wa mwanadamu, anaharibu taratibu. Na anaingiaje? Wewe ndio unamruhusu. Unamruhusuje? Unafanya yaliyo mabaya, Mungu anarudi nyuma, shetani anaingia ndani. Ndio maana unasikia Mungu akihama kwako, basi shetani ndiye anakaa. Tafakari katika haya ambayo Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba ameyasema. Kazi ya Mungu ni ya namna gani, na kazi ya shetani ni nini, na kazi ya huyu mwanadamu ni nini? Kama wewe unataka yako yaende vizuri na Mungu anataka yake yaende vizuri, Kama wewe unatafuta watu wa kukaa sehemu fulani ambao wana ujuzi, na Mungu anataka ukae katika nafasi ile uliyowekwa wewe. Na mara nyingi wanaotembea katika kazi walioletwa na Mungu, yani ametumwa na Mungu kufanya kazi hiyo, ndio walio na mafanikio duniani, ndio unawasikia wanaitwa magenius. Hilo ndio fundisho la mwisho ambalo tumetoa muda wetu kwa kipindi hiki ambayo tutatoa. Kutakuja kuwepo na masomo mengine ambayo tutaendelea kufundisha. Mafundisho haya ya Mtume na Nabii Kiongozi si kwamba anaandaa, hapana, haandai, yanakuja kama ulivyoyasikia, yani yanashuka tu. Mungu anampa kwa njia ya Roho Mtakatifu, yanashuka tu. Utasikia sisomi sehemu wala sitafuti. Ndio maana nimetumwa kwa ajili ya kuponya, na ukikataa kusikia katika kile ambacho nimekuambia Mungu anakutaka kufanya hivi, ukakataa, ninakuhukumu. Nishafundisha. Ukisikiliza masomo yangu mara nyingi utasikia ni njia mpya ambayo unatembea katika nalikujua na kujua na nitakujua umilele wa Mungu katika Utatu Mtakatifu. Njia mpya hii ni huduma ambayo Mungu amempa mtume na nabii kiongozi. Tuna mafundisho mengi. Namba yetu ya simu ni 0715 41 24 24. Ukitaka kuwasiliana na mtume na nabii kiongozi ni 0715 41 24 24. Barikiwa sana kwa jina la Yesu.